Kwanza nimshukuru waziri, naibu waziri na mkurugenzi wa TPDC kwa kukubali ushauri wangu wakati tunapitisha bajeti ya ofisi ya waziri mkuu. Kuna ushauri niliutoa na washukuru mmetusaidia, hususan kwa wananchi wangu wa pale Kilangala kuweza kunufaika na Mkuza. Sasa Mheshimiwa Waziri, ni kuombe tu kwamba yale tuliyoyaanza na mkurugenzi wa TPDC nafikiri ananisikia, basi tuyamalizie ili kile tulichokubaliana wananchi sasa wakione, ili wapate moyo ule ambao walikuwa nao siku ile tulipokuwa tunakubaliana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na hoja mbili ama tatu. Kwanza nataka nihoji wizara. Mwaka 2013 Rais Barack Obama alikuja Tanzania na alikuja kuzindua initiative iliyoitwa Power Africa. Na sababu iliyofanya aje kuzindua Power Africa, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo wananchi wake wengi hawapati huduma za umeme. Katika nchi ambazo zipo Sub-Saharan Africa, 76% ya wananchi tunaoishi katika jangwa la Sahara hawapati umeme. Na Power Africa ilikuja kuzinduliwa Tanzania na ilikuwa ni mpango wa miaka 5 chini ya ufadhili wa African Development Bank na partners wengine. Sasa miaka 5 imefika, tunaomba ndani ya bunge iletwe tathmini, ama waziri wakati unajibu utuambie tathmini ya programu ya Power Africa imeishia wapi. Je, fedha ambazo zilikuwa zimeahidiwa zimepatikana ama hazijapatikana? Kwa sababu taarifa tulizonazo Mheshimiwa Waziri, Power Africa alipoondoka Rais Kikwete na Power Africa imeondoka Tanzania. Ndio taarifa tulizonazo. Na imeondoka kwa sababu tumefeli kwenye diplomasia ya kiuchumi. Wafadhili waliokuwa wanafadhili miradi ile ambayo ni ya Power Africa wengi wao wame withdraw fedha. Sasa Mheshimiwa Waziri, kama hili sio sahihi, wakati unakuja kuhitimisha njoo tueleze, kwa sababu takwimu tunazo. Wamarekani ndio walikuwa wachangiaji pamoja na partners wao, wao sasa hivi hawatoi fedha. Na tunajua sababu kubwa, ugomvi mkubwa wa Marekani na serikali iliyopo sasa madarakani ni hii sheria ya mtandao, sheria hizi ambazo zinakinzana kabisa na demokrasia ya wakati huu. Sasa tunaona kwamba fedha hizi kama kweli zilikuwa zinakwenda au zimetolewa, basi tunahitaji tathmini ya Power Africa imeishia wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichangie swala la gesi. Mheshimiwa Waziri, gesi imezinduliwa au imegundulika maeneo ya kusini mwa Tanzania, lakini kiwango ambacho kimepatikana ni kikubwa mno. Mimi nashauri Mheshimiwa, kama ingekuwa inawezekana, lakini tunachokishuhudia umeme una shida, kiwango cha upatikanaji wa umeme vijijini bado ni tatizo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, kuna biashara ya gesi ambayo nimekuona juzi unaizungumzia kwamba inataka kuanza Mtwara na Dar es Salaam. Ni biashara mzuri sana. Mwaka jana hapa tulitenga fedha kwenye bajeti yako kwamba pamoja na maeneo mengine ambayo gesi itasambazwa majumbani ni Lindi. Nakumbuka ilitengwa bilioni 1 kwenye bajeti iliyopita kwa ajili ya kutengeneza miundombinu Lindi. Leo unakwenda kuzindua, unaanza kusema kwamba Dar es Salaam na Mtwara wataanza. Mbona Lindi haipo? Na Lindi tuna gesi nyingi ya kutosha, lakini sijaona Lindi imetajwa. Sasa Mheshimiwa Waziri, hebu tueleze kwamba mmetutoa au sisi tutakuwa watu wa kufuatia baadaye. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwenye swala la REA. Mheshimiwa Waziri, wakandarasi wengi wa REA wanalalamika kwamba umekuwa kama unawafanyia harassment. Leo unakwenda unasema tunakuja kuzindua mradi, vifaa wanatakiwa waende wakavichukue TANESCO wakaviazime. Wakati mwingine kuna miradi mnaizindua haijakamilika, ili mradi tu kwamba ionekane kwamba REA inafanya kazi. Sasa Mheshimiwa Waziri, kama kuna tatizo la kule Wizara ya Fedha ambako bunge zima tunajua kwamba tatizo la nchi hii haliendi kwa sababu tatizo liko hazina na tatizo liko Wizara ya Fedha. Hakuna mbunge ambaye hajui, hakuna mwananchi ambaye hajui kwamba kama Waziri Mpango ndo waziri wa fedha, Na ataendelea kuwepo katika miaka 5 yote Rais Magufuli. Nchi hii haitakwenda kwa sababu ameshindwa kumshauri rais. Mimi leo ukiniambia nitaje waziri aliyofeli zaidi nchi hii ni Mpango, ili alifichiki. Kwenye kilimo wamelalamika fedha, kwenye maji wamelalamika fedha, TAMISEMI wamelalamika fedha, kwenye umeme tunajua hausemi tu kwa sababu ya uwajibikaji wa pamoja, lakini na wewe pia shida yako ni fedha. Na ndio maana wakandarasi wamesaini mikataba zaidi ya miezi 9 mpaka sasa hamjawapa fedha.
Asante sana Mheshimiwa Bobali.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.